Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana anaona SABRA sasa hivi kamiliki mwanaume.
Ya, sasa hivi
Mwanaume ahemi wala apumui.
yule mwingine ameshajitoa kabisa, anaonekana hana shobo na mume wake tena, hataki tena kujua nini kinachoendelea, nini vitu kama vile, yuko fresh kabisa, yuko happy na maisha yake. Hataki Queen Darleen ya kasha, inaonekana kabisa hawa watu wameshaachana, lakini ndo vile tu mwanaume anasema kwamba hawajaachana, lakini ni kwamba yeye mwanaume anahesabu ni mke wake kwa sababu hajampa talaka, lakini inavyoonekana kabisa hawako sawa tena, watu wameshaachana kabisa.
Nani aliye Queen Darleen? Aisee, mambo ni mazito sana bwana.
Sana.
Queen Darleen pole, lakini ndo maisha, utafanyaje sasa?
Kwa hiyo nahisi Queen Darleen atakuwa anaumia.
Queen Darleen lazima aumie.
Sasa anaumiaje?
Lazima aumie kwamba yani mwanaume alimpenda, lakini mwisho wa siku amempa mtoto.
Yani
Sasa mke mkubwa baada ya kuja kuzaa, mwanaume amepunguza mapenzi huku kwa
huenda kuna sababu mwe ilipelekea, huenda pia ni mwanamke, inaweza kuwa ndo sababu, unajua zile. Kwa hiyo huwezi jua ni nini ambacho kilipelekea. Unajua kwenye mahusiano unaambiwa kwamba ishi na ukijua kabisa kwamba hicho kitu kinaweza katokea. Ndio maana hata Paula anaulizwa kwamba anaulizwa maswali na anaambiwa kwamba wewe unahisi Rayvanny mtadumu naye? Akasema kwamba yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kudumu au kutokudumu. Kwa sababu unaweza kusema tutadumu afu tusidumu, au sitodumu naye afu tukadumu. Yaani unapoingia kwenye mahusiano aelewe hicho kitu kinaweza katokea in time, na usihisi kama vile mimi nitaishi naye forever, nitakuwa na mpenzi wangu. Sasa mkaachana muda wote.
Sasa Paula bwana kaposti hapa video, hebu tuangalie hiyo video hiyo, alafu akaja
Sio Paula bana, huyo ni SABRA. Changanya, Paula amekuingia kichwani sana.
Paula ameniingia kichwani, unajua mapenzi hao, waona wamepeana mimba mara sijui ni mambo mengi ndugu yangu.
Paula sasa unakuwa unamuota, unampenda huyo mdada. Utakuwa unampenda wewe.
Sasa huyu SABRA bwana kaposti hapa video. Hebu tuiangalie hiyo video hapo.
Asiyejua vibaya wala asiye na haya, nakwambia utaweza, hauna vishindo, watu wanakabishindo, wache wenyewe ndani. Oh, jamani, wazama shepu sio wewe peku peku, nane unamtabia umasikini wanyama tajiri wa usome mparaga
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, akaja akaandika kwamba kipenzi cha mume wangu Isiaka Mtoro,
Kipenzi cha mume wake Isiaka Mtoro.
kwamba yeye ndo kipenzi.
Kwa hiyo Queen Darleen tena hayupo.
Queen Darleen yule hamna
Of course ni kipenzi kwa sababu ukiangalia hata historia yao, wamedumu sana kwenye mahusiano. Wamekaa unaambiwa miaka 11 kwenye ndoa, na anadai kwamba ameolewa akiwa bado mdogo sana.
na mtoto.
Hajui hiki wala kile, hajui mambo ya ndoa wala nini. Sema tu ni kwamba walikubaliana akabidi aolewe, lakini hakuwa hajui chochote. Mwisho wa siku amekuja kupata mtoto mwaka jana, mwaka huu, unaona. Kwa hiyo wamedumu sana kwenye ndoa, ndio maana kama kipenzi alimpenda toka mwanzo, lakini huyu hapa aliyempata mara ya pili ni sababu tu enda kwamba huyu sasa wewe hujapata kupata mtoto kwa muda huu, alafu tumetafuta sana, ache kidogo nitafute mwanamke mwingine ili tuweze kupata mtoto.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo SABRA, unajishaua sana, unajishaua sana mpaka unaboa. Anasema tulikuwa tunakuona wewe ni mstaarabu enzi zile, kumbe na wewe ndo zaidi ya nyoka.
Kwamba walikuwa wanamuona ni kastaarabu kama dada fulani hivi ambako kakana makubwa hizo. Unajua kipindi kile kanaimba imba nyimbo za taarabu, kanalia, watu wakasema kwamba ni Queen Darleen kumbe ana tabia za ovyo, anamnyanyasa, si nini vijembe kama vyote.
Tesa sana.
Kumbe na kenye kama dada ni Kaswahili.
Huyu hapa akasema kwamba aanzae avumi. Leo mnamuona SABRA nyoka. Anasema kwamba SABRA ajishaui, mume wangu peke yangu, yeye anaposti mambo yake. Kweli binadamu bwana wanasahau sana.
Okay.
Kwamba SABRA ajishaui, Kusema mume wangu peke yangu.
Yep.
Yeye anaposti mambo ya ila aliyeanza sasa hivi amesahaulika.
Mambo yake. Shatulia.
Sasa kwamba kunywa Pepsi baridi na kuja kulipia kiduka cha mangi hapo. Sasa kwamba huyo ndo mwenye mume sasa na sio yule wa WCB Wasafi. Kwa sababu kwamba dada, huku ni mtandaoni tu na kila mtu ana haki ya kuposti chochote ili mradi asivunje sheria za nchi. So jitahidi usiboeke na maisha ya mtu, usijepata kisukari bure. Cha muhimu zaidi, kuna option ya kublock. Ukiona mtu anakukwaza sana, anakukera, so mblock, mwache Sabra aendelee na maisha yake.
Endelea kuenjoy maisha, msimgasi.
Sasa kwamba mwacheni Sabra apumue jamani, dada alinyanyasika sana huyu jamani, da na kudhalilishwa sana, kuitwa mgumba. Mwacheni, huu ni wakati wake. Lo, anasema kama uzuri anao ni mwanamke anayejistiri, sio yule mwenye sura ngumu kwa mti wa mpingo. Kutesa kwa okay. Lakini anasema kwamba mwacheni yule mwenye sura ngumu. Sasa ameandika kwa mti, kumbe ni kama mti wa mpingo.
Kama mtu wa mpingo.
Mambo ni kutesa kwa zamu.
Kila mtu wakati wake. Wakati wake ulipita, lakini wakati wake umekuwa ni mfupi sana, Queen Darleen. Wakati wake umekuwa ni mfupi sana sana.
Unasema kwamba da, kweli huyu bibi kaingia mjini aisee. Kwa sababu kwamba unaweza kutuambia kosa la huyo dada ni lipi? Maana nakutana na wadada wengi wanaposti picha na video zao. Kwani yeye kakosea nini jamani hapo kuposti picha yake na video yake na kusema sukari ya mume wake?
Kipenzi cha mume wake.
Kwa sababu kwamba mwacheni dada wa watu ajishaue bwana, unachezea kuitwa mgumba alafu upate mtoto nini?
Lazima ufurahie.
Lazima ufurahie.
Aliitwa hivyo, ndio maana huwa wanamwandama sana Queen Darleen kwamba wewe sio Mwenyezi Mungu. Uone ulipomuita mwenzako ni mgumba, alafu Mungu ulikuwa unafikia nini kwamba ulikuwa unahisi umemaliza.
Ulifikiria nini?
Unajua labda ukipewa ile unapewa historia kwamba unajua mke wangu yeye nimekaa naye sio ni mwaka wa 11 lakini hajapata mtoto, basi akili yako inakutoka kwamba huyu hapa ni mgumba, hawezi akazaa. Lakini unaambiwa hakuna mwanamke mgumba. Kwa Mungu hakuna mgumba, si ni nini, hiyo haipo. Kwa hiyo Mungu alitenda miujiza na akapata mtoto. Na wengine wanasema kwamba Isaka huenda alifuata ushauri wa kwamba wanasema kwamba mke wako kuna hazai, muolee mwanamke mwingine, afu yule mwanamke akishazaa na huyu mwanamke wako anaweza kazaa akabeba mimba na akajifungua fresh. Huenda ndio alifanya hicho kitu kwamba acha niende huku, alafu mke wangu naamini kabisa naye atapata mtoto.
Huyu anasema kwamba anasema kwani kamchamba mtu jamani au kamtukana mtu jamani? Kaa sasa asijipe raha mwenyewe. Wapi jamani, timu WCB mwacheni dada watu wale bata. Kwa sababu kwamba anasemaje? Jishaue na wewe kama kujishaua au unaongeza pumzi au hela. Mmezidi, mtu asiishi maisha yake eti anajishaua. Hebu kanyeni huko, punguzeni kilo. Mmezidi manyama uzembe, mnaropoka ropoka hovyo. Sikia watu wamekuja kumvaa sana huyu aliye kuja na kusema kwamba unajishaua sana we dada, nilikuwa nakupenda mara ya kwanza lakini sasa hivi unajishaua sana.
Masifa yamezidi sana kila siku.
Huyu anasema kwamba mimi nilijua mnavyosema dini yenu inaruhusu ukewenza huwa hamuumii mkiletewa mke mwenzio, kumbe mnapitia maumivu makali hivi. Tazama sasa hivi mdada wa watu anavyojishaua maskini baada ya mumewe kumwacha mke wa pili.
Kwa wanafurahia.
Sana.
Kumbe waga wanapitia maumivu mwanaume bana, hata kama dini inaruhusu, dini yetu inaturuhusu kwa kuwa na yeye kwake ni fresh, lakini kwa mwanamke anakuwa na anahisi vitu.
Wivu upo. Kwa mwanaume kwake furaha, kwa mwanamke shida.
Mfano kwanza waaminianage wanaume wanawake.